Leo tuko hapa katika kutembelea mabwawa haya ambayo ni kwa ajili ya kuchakata maji taka, na kuna mabwawa yapatayo 6 ambapo mchakato wa taka unatoka bwawa moja hadi kwenda lingine, na tumeelezwa na wataalamu wa DAWASA kwamba mabwawa haya katika kuchakata maji haya yanatumia mfumo wa asili, ikiwa na maana kwamba hamna madawa yote ambayo yanatumika katika kuchakata maji haya yaweze kuwa salama huko yanakoelekea kwenye mkondo wa kwenda kwenye bahari. Lakini katika kupitia eneo hili tumeweza kugundua pia kuna changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wananchi kutupa takataka kwenye mabwawa haya zikiwemo chupa za juice na mambo mengine. Lakini pia wapo wananchi ambao wameweka mitaro ya maji taka kutoka kwenye majumba yao kuelekea kwenye mabwawa haya, jambo ambalo linazidi kuchafua mazingira, lakini pia ni hali ya hatari kimaisha pia kwa afya zao. Napenda tu nitoe rai kwa wananchi wa eneo hili, tupende kufanya usafi, lakini pia tuhakikishe kwamba hatutupi taka kwenye mabwawa haya ambayo ni mazuri na yanatusaidia sisi katika kuhakikisha kwamba maji taka yanayotoka kwenye maeneo mbalimbali basi yanachakatwa vizuri na yanakuwa salama kwa ajili ya kuelekea kwenye mkondo wa bahari. Na vile vile ni waombe wawe walinzi wa eneo hili waweze kuhakikisha kwamba wanaangalia wale watu wote wanaoharibu miundombinu. Tumepata taarifa kwamba wanaharibu uzio ambao umezunguka mabwawa haya kwa ajili ya kulinda maisha ya watu, lakini pia kulinda mali za DAWASA. Wawe walinzi na wahakikishe kwamba wananchi hawaingii kwenye miundombinu hii na hawaharibu chochote katika eneo hili.
Hapa kuna mabwawa sita yanachakata maji taka, na kwa kiutaalamu zaidi kuna mabwawa aina matatu. Yanaanza na aerobic pond, alafu yanakuja facultative ponds, alafu inakuja maturation ponds. Na hii process ambayo inafanyika hapa, uchakataji wake ni inachakata kwa kutumia natural process, yani kwa njia ya asili. Hatutumii madawa wala hatuweki dawa yoyote au dosing yoyote ya dawa, kwa sababu huku ndani kuna vimelea vinaitwa mycobacteria. Kazi yake kubwa ni kumeng'enya kile chakula ambacho kipo ndani ya maji taka katika kufanya treatment au katika kuyachakata na katika kuyasafisha. Kwa hiyo maji yakiingia katika pond la kwanza yanakwenda katika series. Ikiingia hapo katika pond la kwanza inajichakata, ambapo kuna baadhi ya uchafu ambao unakuwa una settle down, unakuwa unakaa chini, alafu layer nyingine ya maji inakuwa inatoka na katika pond lingine. Ndio jinsi uchakataji wake unavyofanyika au unavyofanya kazi. Ambapo yakipita katika mabwawa sita, kuna channel moja iko kule mwisho ambayo ile channel baada ya uchakataji maji taka yanakuwa yanatoka yanaingia katika storm water au mfereji wa maji ya mvua, ambapo baada hapo ndio kukutana na mto Kibangu baada ya bonde la Loyola kule, ambapo mto Kibangu ndio kukutana na mto Msimbazi, baada hapo inaingia baharini. Changamoto tunapata ni ukicheki mtambo wetu kuna fence ambayo imewekwa, sana sana ni fence wire, wire fence. Kwa changamoto kubwa ambayo sisi tunaipata ni baadhi ya wananchi kuharibu miundombinu, sana sana fence. Wanakuwa wanaiharibu ili waweze kupita, wakati kuna sehemu ambazo maalum zimewekwa pamoja na watu wa mipango waleka sehemu maalum za mageti kupita, lakini kwa sababu ya ubadhirifu, kwa hiyo watu wanakuja na wanaharibu fence, wengine wanaharibu au wengine wanaiba. Kwa hiyo inapelekea kuacha nafasi watu kupita. Kwa hivyo vile pia watu wanapopita wanakuwa wengine wanakuwa wana nia mbaya, kwa wanachukua takataka wanakuja wanatupa kwenye mabwawa. Japokuwa tunajitahidi kwa utaratibu wa kuyasafisha, kutoa takataka katika chemba ambazo watu wametupa takataka, hata mabwani katika kutoa takataka. Yeah. Na changamoto nyingine ni kuna baadhi ya nyumba wameconnect maji taka yao ambayo kutoka bafuni au chooni, wameconnect yanaingia katika mfereji wa maji ya mvua, ambapo inaweza kupelekea mlipuko wa magonjwa au maji taka kusambaa katika mfereji wa maji ya mvua, kwa sababu yale maji taka kwa system jinsi ilivyo sio kwamba yanapitia treatment yote, labda yanapitia katika septic tank, hapana. Kuna ambayo yanatoka direct moja kwa moja kutoka bafuni mpaka katika mfereji wa maji ya mvua. Kwa hiyo hiyo inapelekea uchafuzi wa mazingira pia.
Changamoto tunaweza kuiona ni pamoja na utupaji taka Ambao wananchi ama wakazi wa maeneo ya pembezoni mwa eneo hili wanatupa taka kwenye streams ama kwenye mifereji ya maji ambayo technically inaenda kukwamisha zoezi zima kwa kuongeza takataka, ambapo wao mfumo mzima unajitahidi kupunguza taka hizo. Pia changamoto nyingine iliweza kuonekana hapa ni pamoja na wakazi ama wananchi kung'oa ama kuharibu uzio uliowekwa kwa eneo hili, namaanisha wanatoboa fence, wanang'oa fence ili waweze kupita. Na jingine ni utiririshaji wa maji kiholela ambao mostly ni maji taka, maji ya majumbani. Kama sehemu nyingine kule nyuma tumeona kwamba mtu ametoa maji yake direct kwenye bafu lake, anayatiririsha directly kwenye mfereji wa maji ya mvua ambao unaingia kwenye mabwawa ambapo tayari yameshasafishwa. Wito wetu kwa wananchi ni kuwaelekeza tu na wajaribu kuelewa kwamba ndio ni haki yetu kuishi katika mazingira safi na salama, lakini pia tuna wajibu wa kuyatunza hayo mazingira. Tunaweza tukafanya hivyo kwa ku maintain hali tuliyoikuta, ikiwemo kutunza miundombinu kwa maana kwamba wasing'oe wala wasiharibu kitu chochote kilichojengwa kwa ajili ya kutekeleza ama kukamilisha shughuli nzima inayokaa katika eneo hili.